Masala ya 99, masala ya 99 yana kichwa cha habari kinachosema nadharatuhum ila dunya nadharatu ijabin, kuiangalia kwao dunia mwangalio ambao ni wa kujiona. Adhamatu dunya fi qulubihim, kwamba wao wanaiona dunia ni kitu tukufu sana katika nyoyo zao. Wao wanaiona dunia ni mahala muhimu sana, ni mahala pa kukaa milele. Kaqaulihim, kama vile kusema kwao, waqalu, na walisema watu wakati wa ujinga, laula nuzila hadha alquranu, lau ingeteremshwa Qur'ani hii ala rajulin, kwa mtu, min alqaryatayn adhim, katika miji mikuu miwili. Lau Qur'ani hii ingeteremshwa kwa mtu ambaye anapatikana katika miji mikuu miwili. Asharhu, Sheikh Fauzan anasema min masail aljahiliya, miongoni mwa mambo waliokuwa nayo watu wakati wa ujinga ni adhamatu dunya fi nufusihim, ni ukubwa wa dunia, ni kuitukuza dunia katika nafsi zao. Nafsi zao zimo katika dunia hii kwa kuitukuza dunia. Falladhi indahu dunya huwa alazizu indahum, yule ambaye ameipata dunia, ameyapata maisha haya ya dunia, maisha yake ni mazuri, huwa alazizu indahum, ndio mtukufu kwa upande wao. Walladhi laysa indahu dunya, na yule ambaye hajafanikiwa kupata katika dunia hii, muhtaqarun indahum, anadharaulika kwa wao. Hatta fi risalati, mpaka katika utume, allati hiya min ikhtiyari llahi jalla wa ala, utume ambao Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayechagua ni nani ambaye anatakiwa kuwa ni mtume. Wao yarauna annaha, wao walikuwa wanaona hakika huo utume yajibu an takuna fil aghniyai, ni wajibu uwe kwa matajiri. Yani anayepewa utume anatakiwa awe ni tajiri ambaye mtu fakiri hatakiwi awe ni mwenye kupewa utume kwa sababu hana chochote. Wala takunu fil fuqara, na wala utume hautakiwi uende kwa mafakiri na maskini. Wayaquluna, na wanasema, Allahu ma aujada illa yatima Abi Talibi liyursilahu. Wanasema hivi huyu Allah, hivi huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakupata mtu wa kumpa utume isipokuwa yatima huyu, yatima wa Abu Talibi, yaanuna Muhammadan sallallahu alayhi wasallama, wanamkusudia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekosa mtu wa kumpa utume mpaka anakwenda kumpa Muhammadi, Muhammadi ambaye ni yatima, hana baba wala mama, Muhammadi ambaye hana mali, maskini, fakiri. Hivi huyu Allah amekosa mtu wa kumpa utume mpaka anapeleka utume kwa Muhammadi. Kwa hiyo wao wanataka mtume awe ni mtu wa dunia, mtume awe ni mtu mwenye mali, mtume awe ni mtu mwenye cheo kikubwa katika jamii. Ndipo wakasema, waqalu, na wakasema, laula nuzila hadha alquranu, lau Qur'ani hii ingeteremshwa ala rajulin min alqaryatayn, ingeteremshwa kwa mtu, Qur'ani hii ingeteremshwa kwa mtu katika miji mikuu miwili, katika miji miwili. Alqaryatani, miji hiyo ambayo inakusudiwa miji mikuu miwili ni Makkatu wa Taifu, ni Maka na Taifu. Wa hadha ar-rajulu huwa al-Walid ibn al-Mughira, na mtu huyo ambaye anakusudiwa ni al-Walid ibn al-Mughira, kwamba wanaona kwamba huyu kutokana na umaarufu wake ndiye anayetakiwa kupewa utume, ambaye alikuwa katika mji wa Maka, Al-Walid ibn al-Mughira, au Hubayb ibn Amr Thaqafi, au Hubayb ibn Amr Thaqafi, waqila Urwa ibn Mas'udi. Na imesema watu hao ambao wanakusudiwa ni pamoja na Urwa ibn Mas'udi ambaye yeye alikuwa anapatikana fi Taif, alikuwa anapatikana katika mji wa Taif. Yaquluna, wanasema lau kanat risala, lau utume fi ahadi hadhaini arrajulaini, ungeteremshwa kwa mmoja kati ya watu hawa wawili ambao ni watu maarufu, ambao ni watu wenye uwezo, ambao ni watu matajiri, watu ambao wameimiliki dunia. Lakana hadha aliqu birrisala, lingekuwa hilo au angekuwa mmoja kati ya watu hao wawili amepewa utume, angeendana na utume, angeendana na hilo. Amma antadhhaba, ama utume huu uende liyatimin, kwa mtu ambaye ni yatima, faqirin, tena fakiri, wa huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, na mtu huyo ni Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Fahadha ghairu laiqu indahum, jambo hili haliendani kabisa na wao na wala hawakubaliani na jambo hilo. Kwa nini hawakubaliani na jambo hilo? Kwa sababu aliyepewa utume hana umaarufu, hana dunia, hana anachokimiliki katika ulimwengu huu. Vipi atapewa utume huyu? Qala ta'ala, Allah anasema ahum yaksimuna rahmata rabbika, hivi wao ndio wanaogawanya rehma za Mola wako, kwamba rehma hii mwendie fulani na hii mwendie fulani, wao ndio wanaofanya kazi hiyo. Ai yatadakhaluna fi a'mali llahi jalla wa ala, wanaingilia kazi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wayuriduna, na wanataka ay yaksimu rahmatallah, wanahitaji wao sasa kuanza kugawanya rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba rehma hii imwendie fulani na hii imwendie fulani. Hivi wao ndio wanaofanya kazi ya kugawanya rehma za Allah. Aliyewapa kazi hiyo ni wala yathiquna biqismati llahi azza wa jalla, na wala hawakubaliani, hawatosheki na mgawanyo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu Allahu a'lamu, Allah ndiye anayefahamu zaidi. Haithu yaj'alu risalatahu, mahala pa kuupeleka ujumbe wake, mahala pa kuupeleka utume wake, Allah anafahamu hilo. Kwa ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo ambayo walikuwa nayo watu wakati wa ujinga, Mayahudi na Manaswara, lakini pia na washirikina wa Kikuraishi, kwamba wao walikuwa na tabia, walikuwa wana tabia ya kuiangalia dunia zaidi, kwamba wanapomsikia mtu fulani wanauliza anamiliki kitu gani, ana nini. Kwa hiyo tabia hii si tabia njema. Muislamu hutakiwi kuitukuza sana dunia.
Ione dunia hii ni mahala pa kupita, unaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama walivyokuwa wanasema wema waliotangulia, kun fi dunya kaannaka gharib. Na maneno hayo vile vile ameyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa katika dunia hii kama vile msafiri. Ni mahala ambako umepumzika kwa dakika chache, utaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuwa katika dunia hii kama vile msafiri au mpita njia, usione dunia hii ndiyo mahala umepita. Lakini pia katika mambo ya kheri, watu wasiangaliane kwamba ikiwa huyu anafanya kheri hii au ikiwa huyu amepewa rehma hii, ana kitu gani anachokimiliki katika dunia hii. Tabia hiyo ilikuwa ni tabia ya Mayahudi na Manaswara na washirikina wa Kikureishi. Muislamu hautakiwi kuwa na tabia hiyo.